Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, asante kwa rehema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya utukufu wako katikati yetu. Ninaitumia mamlaka ya jina la Yesu Kristo nikiagiza kila jeshi la kuzimu, ewe wingu la kishetani uliyekusudia kuiharibu ibada hii, nisikilize. Ninakutiisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, uiachie ibada hii, maana imekwisha kupata kibali kwa Mungu Yehova. Baba, hii yote ni kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Eneo hili ninalifunika na kuliwekea ulinzi wa damu ya Yesu Kristo. Kila kilichoko mahali hapa, kila aliyeko mahali hapa Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba sawa sawa na neno lako utuongoze kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Unajua ibada hii mpaka inakuja kuwepo, Mungu anakuwa ametusaidia, waombaji wanakuwa wameomba, maandalizi yanakuwa yamefanyika ya kutosha, na Mungu anakuwa ametoa kibali kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Lakini shetani huwa haachi, huwa hakomi, huwa anaendelea kufuatilia mpaka hatua ya mwisho. Lakini tunamshukuru Mungu aliye upande wetu ni mkubwa kuliko aliye upande wa adui. Kwa hiyo tumeshinda, na alichokikusudia Mungu kwenye ibada ya leo tutakipata kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu akubariki sana. Mungu ametupa neema leo tuweze kujifunza ili tuweze kuongeza kitu ama maarifa katika maisha yetu. Somo kwa yule ambaye unaandika, somo letu leo litakuwa sio refu sana, ni fupi, lakini ambalo Mungu atatusaidia tutalielewa vizuri na litatuvusha kwa hatua nyingine. Kwa wewe ambaye unaandika kichwa cha somo, andika ufunguo wa makusudi ya Mungu katika maisha yangu. Ufunguo wa makusudi ya Mungu ama kusudi la Mungu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja katikati yetu analo kusudi la kimungu kwa nini leo anaishi. Kila mmoja katikati yetu lipo kusudi la kimungu lililokuleta duniani. Hakuna ambaye leo hii yupo duniani ama atakuwepo kesho ama kesho kutwa kwa bahati mbaya. Kila mmoja anayo sababu kwa nini amekuwepo duniani. Na kwa sababu hiyo kila mmoja anayo sababu ya kuwepo duniani. Na hiyo ndio vita kubwa ya shetani kwa huyo mtu. Yaani kile ambacho Mungu amekuletea duniani ndicho kitakachoamua aina ya vita ambayo utakayokutana nayo maishani mwako. Lakini hakuna aliyekuja hana sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa zipo sababu ama vipo vitu ambavyo vinaweza vikachangia ama vikasababisha ukashindwa kutimiza kusudi la kimungu katika maisha yako. Mungu anapokuwa amekuumba, anapokuwa ametuumba, anakuwa ametupa ratiba nzima ya maisha yetu hapa duniani na kipindi cha wakati ambao tutaanza na kipindi ambacho cha wakati tutakaokoma. Sasa shetani anaweza akafanikisha wedha kumzuia huyu mtu asifanye kabisa. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7.
Ndiyo.
Imeandikwa, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Amen.
Naomba urudie tena.
Mwanzo 2 mstari wa 7 imeandikwa, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ndiyo. Ehe.
Amen.
Bwana Mungu akamfanya nani? Mtu wa Mungu. Akamfanya nani?
Mtu
Alafu baada ya hapo akafanya nini? Akampulizia pumzi ya nini?
ya uhai,
Biblia inasema ndipo mwanadamu huyo akawa nani?
nafsi hai.
Ina maana kabla hajapuliziwa pumzi alikuwepo, lakini hakuwa hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba sasa msomaji turudi sura ya kwanza. Naomba turudi sura ya kwanza. Sura ya kwanza twende mstari wa 26.
Mwanzo 1 mstari wa 26 imeandikwa, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji emrudia tena hapo 26. Sikiliza kwa makini sana.
Mwanzo 1:26 imeandikwa, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Ndio. Ehe. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano. Naomba usubiri hapo kidogo. Ukiweza tuende tena pale 2 mstari wa 7.
Mwanzo 2 mstari wa 7 imeandikwa, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Ndio. Ehe. Ehe. Weka nukta hapo. Sijui unajaribu kuona tofauti hapa. Hapa kwenye sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu akamuumba mtu kwa sura na mfano wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamuumba kwa sura na nani? Na mfano wake. Na ukiangalia baada ya kumuumba akampa majukumu ya kufanya. Lakini hii ni kwenye sura ya kwanza. Na ukiendelea kusoma hapo sura ya kwanza utaona kuna vitu ambavyo Mungu aliendelea kuvifanya. Lakini anakuja tena kwenye sura ya pili anasema akamuumba kutoka kwenye mavumbi ya nini? Sura ya kwanza Mungu alichokifanya aliiumba roho ya mwanadamu. Lakini kwenye sura ya pili alichokifanya aliumba mwili wa mwanadamu. Na ndipo anaposema baada ya kuwa ameuumba ule mwili akaipulizia ile pumzi ambayo ni roho aliyokuwa ameiumba mara ya kwanza kwenye ule mwili wa mwanadamu. Na ndipo ule mwili ukawa nafsi hai.
Hai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa kidogo. Sasa ukiangalia hapo kwenye sura ya kwanza, msomaji naomba urudi mstari wa 26 ambapo sasa usome mpaka mstari wa 28. Kumbuka hapa ni share ya vitu viwili. Huyu mwanadamu ambaye ni roho na huyu mwanadamu ambaye ni mwili. Rudi hapo 26, soma 26, 27 na 28.
Imeandikwa, Mungu akasema,
Ndiyo. Mungu akasema ndiyo.
na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Ehe. Ndiyo. Mungu akubariki. Unaona sasa hapa ile roho iliyoumbwa na Mungu, haya ndiyo majukumu ambayo inapewa na nani?
Ya Mungu.
Roho sio ule mwili kwenye sura ya pili. Ni ile roho iliyoumbwa kwenye sura ya nani? Ya kwanza, ambayo ina sura na mfano wa nani?
Ya Mungu.
Kama ingekuwa ni mwili, kati yetu hapa sisi nani ana sura ya Mungu sasa? Kama ingekuwa ni mwili, ni nani hapa kati yetu ambaye anafanana na Mungu? Kinachofanana na Mungu ni ile roho ambayo Mungu aliiumba kwenye sura ya kwanza. Na haya ndiyo majukumu aliyoipa. Msomaji naomba urudie tena hapo. Ukinielewa hapa utakuwa tumefanikiwa sana kwa jina la Yesu. Endelea.
Mwanzo 1:26.
Rudia hapo. Ehe.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, Wakatawale samaki wa baharini.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Jukumu la kwanza la ile roho iliyoumbwa na Mungu ni kufanya nini? Ni kutawala.
Kutawala.
Sio mwili. Endelea.
Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Endelea.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Ehe.
Mungu akawabarikia.
Ehe.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke.
Ndiyo. Weka nukta hapo msomaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona sasa Mungu kwenye ile roho aliyoiumba, ile roho aliipa uweza ama neema ya roho hii ambayo inaweza ikazaa. Bwana Yesu asifiwe. Roho hii inaweza ikafanya nini? Ikazaa. Ina maana katika uumbaji wa Mungu kilichopewa mamlaka ya kuzaa ni roho ya mwanadamu. Ina maana kama ipo ndoa ambayo ina changamoto ya kuzaa, shida ya kwanza ipo rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu roho hii aliiumba kwa mfano wake, kwa sababu hata Mungu anazaa. Ndio maana na sisi tumezaliwa kwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ile roho ya mwanadamu ikiwa imefungwa isizae, huyu mtu mwilini hataweza kuzaa. Lakini roho hii ya mwanadamu ikiwa huru, kwa sababu imeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, Mungu huwa anazaa na ile roho itazaa. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, naomba uendelee.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tuende sura ya pili msomaji, ukianzia pale mstari wa 7.
Mwanzo 2 kuanzia mstari wa 7 imeandikwa, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ndiyo.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden.
Mungu akubariki sana msomaji. Ishia tu hapo mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba ili unielewe vizuri nikusomee Biblia nyingine ya Kiswahili, lakini ina Kiswahili tofauti kidogo na hicho ambacho msomaji anasoma. Biblia hii ni Biblia ya Kiswahili ya Habari Njema, kama unaweza ukawa na kopi hiyo ama nakala hiyo ya Biblia. Mstari huo wa 7 imeandikwa, basi Mwenyezi Mungu akamfanya mwanaume kwa mavumbi ya udongo, akampulizia puani pumzi ya uhai, na huyo mwanaume akawa hai. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume huyo ni nani? Ni Adamu, si ndio? Kama ambavyo unavyojua Mungu huku aliumba roho, lakini alipokuja kuumba hapa akaumba mwili wa kwanza wa mwanadamu ambaye ni mwanaume ambaye ni Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa msomaji, naomba pia twende mpaka mstari wa 18. Mstari wa 18. Naomba uendelee tu kunifuatilia na Mungu atatusaidia, utanielewa vizuri. Sura hiyo ya pili mstari wa 18.
Imeandikwa, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Ndiyo. Mungu akasema huyu Adamu aliyemuumba ama huyu mwanaume si vyema awe peke yake.
Peke yake
Atakachokifanya atamuumbia nani? Msaidizi wa kufanana.
naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba ushike pointi ile ya kwanza sana ya sura ya kwanza. Mungu aliiumba roho ya mwanadamu. Msomaji, naomba baada ya kusoma mstari wa 18 twende mstari wa 21.
Mstari wa 21 imeandikwa, Bwana Mungu akamletea Adam usingizi mzito, naye akalala.
Ndiyo. Ndiyo.
Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
Endelea 22.
Na ule ubavu alioutwaa katika Adam, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adam.
Akamfanya nani?
Mwanamke.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia kwenye sura ya kwanza, baada ya Mungu kuwa ameiumba roho, kwenye sura ya pili alipomuumba mwanadamu wa kwanza akampulizia pumzi ya nini? Lakini alipomuumba Eva alimpulizia pumzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna kitu unakipata hapo vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana kilichokuja kufanyika wakati Mungu anamuumba Eva, alichukua sehemu ya mwili kama ambavyo tumeona, na Biblia inasema akaifunika nyama. Lakini pia ile roho ya kwanza aliyoipulizia ndani ya mwanaume, akaondoa sehemu yake akaiweka ndani ya mwili wa huyu Eva. Kwa maana hiyo mwanadamu halisi aliyeumbwa na Mungu ni jumlisha Adamu pamoja na Eva. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa utaratibu wa kawaida wa duniani wa sisi ambao ni Adamu na Eva, Adamu na Eva huwa wanapatikana kwa kufunga ndoa, si ndio? Ina maana kama haujaoa, haujafunga ndoa, kuyatimiza makusudi ya Mungu ambayo ni ile roho ya kwanza kwenye sura ya kwanza, hauwezi kuyatimiza mpaka pale utakapokuwa Adamu jumlisha nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ndio maana akasema mwanaume utamwacha baba na mama yako, utaambatana na nani? Na mke wako. Na nyinyi hamtakuwa wawili tena, bali mtakuwa mwili. Sasa jukumu ambalo Mungu huwa anampa mtu, huwa anampa mtu kwenye full parcel hii ya Adamu jumlisha Eva. Na ndio maana neno la Mungu linasema apataye mke amepata kitu chema, tena amepata kibali machoni. Bwana Yesu asifiwe. Swali kwa wanandoa, baba na mama, mnatimiza majukumu ya Mungu? Hello. Sio dhambi kama yuko karibu unamwangalia, mnaulizana tu, makusudi ya Mungu yanatimia? Kwa kijana wa kiume ambaye haujachukua hatua ya kuoa, kuna vitu ambavyo hauwezi kuvipata mpaka utakapokuwa umeoa. Ndio neno la Mungu linasema hivyo, apataye mke amepata kitu, tena amepata kibali machoni kwa nani?
Chema kwa Bwana.
Na kushauri ambaye hujaoa na uwezo huo upo, fanya hivyo kwa jina la Yesu. Fanya hivyo kwa jina. Bila hivyo, hiyo ndo inaweza ikawa ni funguo yako ya kufungulia maisha yako. Mke ambaye utakayemuoa ndio atakuwa chanzo cha kufanikiwa katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina uzoefu kidogo na vijana wa kiume ambao hawajaoa. Semeni amen. Vijana wa kiume ambao hawajaoa, semeni amen. Mbona sauti chache? Semeni amen. Huwa wana sababu nyingi sana ambazo zinapelekea wao wasioe, ambao asilimia kubwa ukiwasikiliza mara nyingi huwa zinakuwa wanasema hazina mashiko. Yaani huyu kaka anayetakiwa kuoa, yupo dada ambaye anafunga na kuomba ili aolewe na yeye, na huyu kaka hajachukua hatua za kuoa. Is obvious kabisa Mungu hawezi akafungua maisha yako, kwa sababu unasababisha huyu dada aendelee kukaa kwenye majonzi na uchungu wa kufunga na kuomba, wakati wewe tu unatakiwa kuchukua hatua za kumuoa na baraka za Mungu zikawa kwenu kwa jina la Yesu.
Amen.
Ambao hawajaoa, hello. Haya, hiyo ilikuwa ni ya kwenu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kwa sababu sisi ni roho na Mungu alitupa majukumu wakati akituumba. Hapa kinachomfanya shetani awe na vita na sisi ni kuyatimiza yale makusudi ya Mungu. Unaona, watu siku zote tuko tunamwomba Mungu, tunasimama kinyume na roho za kifamilia, tunasimama kinyume na mizimu ya ukoo wa baba na mizimu ya ukoo wa mama. Shida yao ni moja tu, kuhakikisha yale makusudi ya Mungu hauyafanikishi ama hauyafanikishi kwa 100%. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, naomba kukoti, Nabii TB Joshua aliwahi kusema, mafanikio ya mtu sio ulivyo navyo, ila mafanikio ya mtu ni watu wangapi wanaokuzunguka wana furaha na ulivyo navyo.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Mafanikio yako sio ulivyokuwa navyo, sio vipawa ulivyo navyo ama baraka ulivyo navyo. Mafanikio yako, wanaokuzunguka wamefaidika kwa kiasi gani kwa kile Mungu alichokupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani yupo mtu mahali fulani ambaye anakutegemea wewe kwa 100% ili maisha yake yabadilike, ili atoke hapo alipo aende mbele katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nikuonyeshe pointi nyingine ambayo kama sisi ni roho, hata aliyetuumba ni roho. Naomba twende kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili.
Mwanzo 1 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndio.
Imeandikwa, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya
Uso wa maji.
Kwa maana hiyo, kama sisi ni roho na Mungu ama baba yetu naye pia ni roho. Naomba uende kitabu cha Waebrania sura ya 12 na mstari wa 9. Waebrania sura ya 12 na mstari wa 9.
Waebrania 12 mstari wa 9.
Ndiyo.
Imeandikwa, na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya baba wa roho zetu na kuishi
Baba wa nini? Wa roho.
zetu
Ina maana hapa kuna baba wa kimwili na baba wa roho.
roho.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu.
Amen.
Najaribu kukuonyesha tu kwamba Mungu ni roho na sisi aliyotuzaa ni roho. Naomba pia uende kitabu cha Yohana sura ya 4 na mstari wa 24. Leo kwa neema ya Mungu Tutafungua yale makusudi ya Mungu aliyotuumbia hapa chini ya jua, ili baraka za Mungu ziweze kuwa pamoja na sisi katika maisha yetu.
Yohana 4:24 imeandikwa, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni nani?
Ni roho.
Na ina maana na sisi ambao ni watoto wake ni nini?
Ni roho.
Ni roho. Na majukumu tuliyopewa na Mungu tulipewa wakati Mungu ameziumba roho zetu. Msomaji, naomba umalizie hapo kwenye kipengele hicho kwa waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 6.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 6 imeandikwa, sisi twatokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, naomba urudie tena. Naomba usikilize kwa makini ama usoma kwa makini, kuna pointi hapa ambazo tutazizungumzia. Ndiyo?
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 6 imeandikwa, sisi twatokana na Mungu.
Ndiyo. Sisi tunatokana na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Ehe.
Yeye amjuaye Mungu atusikia.
Yeye amjuaye Mungu anatusikia.
Tusikia.
Ehe.
Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii.
Yeye asiyetokana na Mungu hafanya nini?
Hatusikii.
Ehe.
Katika hili twajua, katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu.
Katika hili tunamjua roho ya kweli na roho ya nini?
Upotevu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki. Na inaweza ikawa ni changamoto kidogo. Sijui kama mtu wa kamera unaweza ukasogeza kamera yako hapa kidogo ili jaribu kuona. Alafu sijui pale kama unaweza ukipiga vizuri picha, mtu wa kamera ukipiga picha vizuri alafu sijui usiondoe hapo kwenye skrini, alafu sijui ukaikuza vizuri ikaonekana. Mungu atusaidie. Nataka upige hii sehemu hapa. Naomba tukifanikiwa kupapata ili tuweze kuongea vizuri na Mungu akubariki. Ngoja kamera afanye vitu vyake vizuri ili tuweze kuongelea vizuri huo mstari na Mungu atusaidie. Amen. Niendelee mtu wa kamera. Mungu akubariki sana. Kitu nilichokifanya, nimechora maduara matatu. Chora kwenye akili yako tu ama kwenye nafsi yako na Mungu akusaidie. Duara la kwanza, duara la pili na duara la tatu. Haya maduara matatu, ipo sehemu ambayo maduara yote matatu yanakutanika. Lakini ipo sehemu ambapo duara moja na lingine yanakutana, yani mawili tu, na upande mwingine yapo maduara ambapo yanakutana mawili tu tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika haya maduara matatu ni vipande vitatu ambavyo vinamtengeneza mwanadamu kamili. Kipande cha kwanza ni roho, Kipande cha pili ni nafsi, na kipande cha tatu ni mwili. Ile sehemu ambapo maduara yote matatu yanakutana ndipo ambapo anakuwa mwanadamu kamili ambaye ana roho, ana nafsi na ana mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Sasa hapa unaona ipo roho ya nani? Ya mwanadamu ambayo iliumbwa kwenye sura ya kwanza mstari wa 26. Sasa anachokisoma hapa msomaji kwenye kitabu cha Waraka wa Yohana, naomba usome. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 6. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 6.
Imeandikwa, sisi twatokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu atusikia.
Ndio. Sisi tunatokana na Mungu, yani ile roho ya mwanadamu katika miunganiko hiyo mitatu ndio ambayo inatokana na nani? Endelea.
Yeye amjuaye Mungu atusikia. Yeye
Yani ile roho ambayo iko ndani ya yule mwanadamu ikiwa inamjua Mungu, kimsingi utayasikiliza yale yatokanayo na nani? Na Mungu.
na Mungu.
Kumbuka, ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2, na ukipata muda utaenda kusoma kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Nafikiri kama kwa neema ya Mungu tunaweza tukayakuta maandiko huko tutasoma, lakini hapa nataka unielewe. Biblia inasema mwili haufai kitu, roho ndiyo itiayo uzima. Ina maana huu mwili ili uhitaji kuwa na uhai unahitaji roho. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Unanielewa? Ili mwili iwe hai unahitaji nini? Roho. Sasa tunaona hapa neno la Mungu linasema kwenye Yohana kwamba sisi tuliotokana na Mungu tunamjua nani? Yaani sisi roho tuliotokana na Mungu tunamjua nani?
Mungu.
Ina maana zipo roho ambazo hazitokani na Mungu na hazimjui Mungu ama hazina mahusiano na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana hiyo roho ambayo haina mahusiano na Mungu ama haijatokana na Mungu, ikiwa kwa mwanadamu, roho hiyo kazi yake ni kuhakikisha ile roho iliyotokana na Mungu haiyatimizi makusudi ya Mungu iliyowekwa ndani ya huo mwili. Kwa hiyo kazi kubwa tulionayo leo ni kuhakikisha kila roho iliyoko ndani ya miili yetu ama nje ya miili yetu isiyotokana na Mungu inaondoka, inatuacha na tunatimiza makusudi ya Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Iwe ni roho ya mzimu, iwe ni roho ya familia, iwe ni roho ya joka, iwe ni roho ya mwanadamu mchawi, roho yoyote ambayo haitokani na Mungu leo itatuachia na tutavuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa naomba nikuonyeshe jambo moja msomaji, naomba turudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, twende mstari wa 26.
Mwanzo 1 mstari wa 26.
Ndiyo. Tulisoma saa zile, mpaka mstari wa 31, gusia kidogo.
Imeandikwa, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Ndiyo. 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 Mungu akubariki. Ishia hapo kwa sababu ya muda, tutaendelea kusoma wakati mwingine. Twende kitabu cha Hesabu. Hesabu 3:6 mpaka mstari wa 8.
Hesabu 3 mstari wa 6 mpaka wa 8.
Ndiyo.
Imeandikwa, ilete karibu kabila ya Lawi, ukawaweke mbele ya Haruni kuhani, ili wapate kumtumikia. Nao wataulinda ulinzi wake na ulinzi wa mkutano wote mbele ya hema ya kukutania, ili watumike utumishi wa maskani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ambacho nilichokuwa nataka tuangalie kwenye haya maandiko mawili ni majukumu ama kusudi ya kila roho ambayo Mungu ameiumba. Kama ambavyo unafahamu, hii kabila ya Lawi ilikuwa ni moja kati ya makabila 12 ambao walikuwa ni watoto wa mzee Yakobo. Lakini kabila hili lilipewa jukumu lake la kufanya. Msomaji, naomba urudie hapo tuangalie majukumu ambayo kabila ya Lawi walipewa.
Hesabu 3 mstari wa 6 na wa 7 imeandikwa, ilete karibu kabila ya Lawi,
Ndiyo. Ehe. Ilete karibu kabila ya Lawi. Ehe.
ukawaweke mbele ya Haruni kuhani, ili wapate kumtumikia.
Ndiyo. Hizo ndo kazi yao ambayo walipewa na Mungu ili wapate kufanya nini? Ehe.
Nao wataulinda ulinzi wake na ulinzi wa mkutano wote mbele ya hema ya kukutania.
Ndiyo. Hii ilikuwa ni kazi ya kabila ya Lawi. Lakini rafiki, ndugu yangu, mama yangu, baba yangu, ndugu yangu, ila na wewe pia ipo jukumu ambalo Mungu alilokuwekea hapa duniani. Lipo kusudi ambalo Mungu amekuwekea hapa duniani. Ina maana shetani akitaka kufanikisha usiyatimize makusudi hayo, ni kuhakikisha anazuia kile ambacho Mungu alichokuumbia hapa duniani. Na habari ambayo sio nzuri, niliwahi kusoma kitabu cha mchungaji Kenneth Hagin. Alisema katika kitabu chake, aliwahi kutokewa siku moja na Yesu Kristo, akamwambia kati ya watumishi wa Mungu wote waliowahi kupata kuwepo duniani mpaka kipindi hicho anamtokea, watumishi wa Mungu zaidi ya 53% walikuwa hawajakifanya kile ambacho Mungu alichowaitia duniani. Hautaki kusema amina kwa sababu nimetaja watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kitu ambacho kinashtua kidogo. Ni kitu ambacho sio habari nzuri. Lakini Kenneth Hagin anasema sio kwamba ilikuwa ni maono, ndicho ambacho Yesu alimtokea. Anasema alikuwa anajiandaa kwenda kuhubiri kwenye mkutano. Alikuwa kwenye mkutano huo, wakati akijiandaa alikuwa anasema anatembea na zile gari ambazo ni kama self container, ni kama chumba na kadhalika. Alikuwa anajiandaa ili atoke aingie kwenye kuhubiri. Anasema mlango wa gari yake ulifunguliwa na Yesu akiwa amevaa mwili akamtokea, akampa habari hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo ambapo ukisoma maelezo kwenye hicho kitabu chake, Kenneth Hagin amezielezea vizuri zile huduma ama kalama tano ambazo Yesu alizitoa hapa duniani: uchungaji, ualimu, uinjilisti na kadhalika. Kwa hiyo baada ya maono hayo ama mazungumzo na Yesu Kristo, ndipo alipotoka akaenda kuandika hicho kitabu. Anasema wapo watumishi wengi wa Mungu ambao wamekuwa wakifanya kazi za kichungaji wakifikiri wameitwa kuwa wachungaji, lakini waliitwa kuwa mitume. Wapo ambao wanafanya kazi za mtume wakifikiri waliitwa kuwa mitume, kumbe waliitwa kuwa wachungaji. Kimsingi ni kweli inafanyika, ni kazi ya Mungu, lakini sicho kile ambacho Mungu alicho. Kama kwa wachungaji ni hivyo, kwa sisi washirika, kama wachungaji 53%, washirika asilimia ngapi? Hilo jibu liko ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufanya, naweza kutenda mambo makubwa zaidi ya ombayo.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Makubwa zaidi ya niombavyo.
Asante Yesu. Bila kujali shetani ametuzuia kwa muda gani, lakini leo kwa neema ya Mungu tutakwenda kukutana na Mungu na maisha yetu yatabadilika kwa jina la Yesu. Nikupe mfano mmoja kwenye Biblia ambao unaufahamu vizuri. Unamfahamu mtu ambaye anaitwa Sauli, ambaye baadaye alikuja akaitwa nani? Maisha ya Paulo yalikuwa ni haya ambayo aliyoitwa kwa jina la Paulo. Hayakuwa kwa lile jina aliloitwa kama nani? Alikuwa akitenda mambo mabaya wakati akiwa Sauli. Lakini siku hiyo alipokuwa akienda Dameski alikutana na Yesu Kristo. Na Yesu Kristo akageuza maisha yake na akarudi kwenye kusudi lake. Na ndiye Paulo ambaye ameandika zaidi ya nusu ya Agano Jipya kwenye Biblia. Ukisoma vitabu vya Agano Jipya, zaidi ya nusu ya Agano Jipya vimeandikwa na Paulo. Bwana Yesu asifiwe. No matter Paulo alipoteza muda mwingi kwa kumtumikia shetani, lakini pale tu alipokutana na Yesu maisha yake yakabadilika, akatimiza kusudi lake kwa jina la Yesu. Leo hii bila kujali una miaka 70, 80, 90, 40, 20, kama ulikuwa hujatimiza kusudi la Mungu, leo utakutana na Yesu na maisha yako yatabadilika na utatimiza kusudi lako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pia nikupe mfano, msomaji, tutakwenda kusoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 7. Luka sura ya 7. Luka sura ya 7 mstari wa 37 mpaka wa 47. 37 mpaka 47.
Luka 7 mstari wa 37 mpaka 40.
Naomba usikilize kidogo hii hadithi, itatusaidia kitu ambacho tuone kwamba Yesu anaweza vipi akaturudisha kwenye kusudi na maisha yetu yakawa mengine kabisa. Karibu.
Imeandikwa, na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguuni machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu.
Ndio.
Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simon, nina neno nitakalokuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amuia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simon akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simon, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguuni pangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakwambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Hii ilikuwa ni hadithi ambayo siku moja Yesu alikwenda kwa mtu fulani. Alipokwenda kwa huyo mtu, Ikatokea huyu mwanamke ambaye Biblia inamuita kahaba, naye akajihuzulisha kwenye hilo kusanyiko. Lakini yeye alipofika kwa Yesu, pamoja na dhambi zake alizokuwa nazo, hakuziangalia. Yeye alipofika akaanza kulia kwa machozi mbele za Yesu, na akaanza kumfuta Yesu miguu yake pamoja kwa kutumia nywele zake. Lakini ukisoma kwenye mstari ule wa msomaji, naomba urudi mstari kuanzia wa 45. Mstari kuanzia wa 45, sikiliza.
Imeandikwa, wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu.
Yaani huyu aliyemwalika Yesu, toka Yesu alipoingia nyumbani mwake akumuhudumia hivi ambapo sawasawa alivyohudumiwa na huyu kahaba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani huyu mualika yeye ndo kamualika Yesu. Na baada ya kumwalika Yesu kuna vitu ambavyo hakuvifanya kwa Yesu. Lakini huyu mwanamke kahaba baada ya kufika akaanza kuvifanya vile vitu kwa Yesu.
Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu.
Ndiyo.
Kwa ajili ya huyo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo.
Mwanamke huyu alisamehewa dhambi zake, maisha yake yalibadilika, ufunguo wa jukumu lake kwa Mungu lilipatikana baada ya kuwa amefanya jambo kwenye mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wa Yesu Kristo leo hii ni kanisa. Wewe unafanya nini kwenye kanisa? Una nini ambacho unafanya ili uweze kupata makusudi yako ya Mungu? Huyu mwanamke hakwenda hapa, hakuongea na Yesu. Hakumueleza Yesu kwamba yeye ni mwenye dhambi. Hakumueleza Yesu kwamba naomba unisamehe, lakini alichukua nafasi yake ya kuhudumia mwili wa kanisa, mwili wa Yesu Kristo ambao ni kanisa. Na neno la Mungu linasema kwa ajili ya hayo amesamehewa dhambi zake. Kwa ajili ya hayo amepata ufunguo wa kusudi la Mungu katika maisha yake. Ninakuomba mchana wa leo kwa neema ya Mungu upate jambo la kufanya kwenye mwili wa Kristo na Mungu abadili maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwili wa Kristo una mambo mengi, una vitu vingi vya kufanya. Nyumba ya Mungu ina mambo mengi ya kufanya. Tafuta mojawapo, fanya, ndio ufunguo wa jukumu lako kwa Mungu. Mwanamke huyu hakujali amealikwa Yesu na kalamu kubwa na nani aliyemwalika. Yeye alipofika akafanya lile linalompasa kufanya na akawa amefungua maisha yake na maisha yake yakabadilika kwa jina la Yesu. Nikupe mfano mmoja wa kawaida ambao pia nao niliwahi kusikia mtu mmoja akiwa anafunguliwa. Huyu mtu alikuwa anafunguliwa wakati alipokuwa akiombewa, wale mashetani waliokuwa ndani yake ama zile roho zilizokuwa ndani yake zikasema mtu huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini anachokifanya leo ni DJ wa muziki ya duniani ba. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hana adabu na sio mzuri kabisa. Yaani huyu mtu alitakiwa awe mchungaji wa kanisa, lakini mpaka anapokwenda kufunguliwa alienda akiwa ni DJ wa miziki ya duniani ba. Bwana Yesu asifiwe. Isitoshe hapo, kumbuka yule Mgerasi. Mgerasi ambaye alikuwa anatakiwa amtumikie Mungu kama mchungaji, lakini shetani akamfunga, roho zikabadilisha maisha yake, akawa ni mtu wa kukaa makaburini. Akawa ni mtu ambaye hana hata wazo la kufanya kazi ya kumtumikia Mungu. Lakini siku alipokutana na Yesu, funguo ya maisha yake yakabadilika kwa jina la Yesu. Kwa neema ya Mungu, no matter uko wapi, no matter umemkosea Mungu, tutakutana na Mungu na maisha yetu yatabadilika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni Ijumaa. Ilikuwa ni Ijumaa. Kuna mshirika mmoja nilikuwa ninaongea na yeye.
Yaani kisema tu ukweli, kwa sababu ni mshirika ambaye namfahamu muda mrefu, ambaye tumekuwa pamoja na yeye. Tumekuwa tukiomba na yeye mambo mengi. Kwa sababu ya urafiki tulionao, huwa anapenda kuniita jina kaka ama brother, anapenda kutumia Kiingereza. Sasa Ijumaa akawa amekuja ibadani, tumekaa tunaongea, akaniambia brother, naomba tu nikwambie ukweli. Nikamwambia nini? Yaani mimi nimeshindwa kabisa kuacha kupiga maji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ameshindwa kabisa kuacha kunywa nini? Pombe.
Pombe.
Lakini anampenda Mungu na ana bidii na ni mwaminifu. Leo hii kwa jina la Yesu utakutana na Yesu na utaacha kunywa pombe kwa jina la Yesu. Haya mambo sio kwa uwezo wa kibinadamu, ni kwa neema ya Mungu. Neema ya Mungu leo hii ikiingia ndani yako, hicho ambacho ni dhambi na ni chukizo mbele za Mungu utakishinda na utakuwa mtu mwema kwa jina la Yesu. Kama kahaba huyu ambaye alikwenda mbele za Yesu akalia akafuta miguu ya Yesu kwa nywele zake, na wewe leo fanya jambo, ninakuhakikishia Yesu Kristo mwana wa Daudi atageuza maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Tunapokuwa tunaelekea mwisho kumalizia, kuna pointi chache naomba niweze kuzipitia tuweze kuziangalia. Unajua, kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba mwanadamu tumepewa nafasi ya kuishi kwenye huu mwili kwa hesabu za Mungu. Ipo siku na ipo wakati sisi ambao ni roho tutatoka ndani ya hii miili na tutarudi kwa Mungu. Tutakapokuwa tunarudi kwa Mungu, je, tutakuwa tumeyatimiza makusudi ambayo Mungu alitupea kuishi ndani ya hii miili? Na tunapokuwa tumerudi kwa Mungu, wacha nitumie lugha hii ama unielewe vizuri. Unapokuwa umekufa, sio mwisho wa maisha, ni kubadilisha aina ya maisha kutoka mwilini kwenda rohoni. Sasa kuna watu huwa wanajidanganya ama shetani anawadanganya, anasema ngoja tu nikishakufa si imeisha. Haijaisha, inakuwa imeanza nyingine. Naomba msomaji twende haraka haraka kwenye haya maandiko machache ili uweze kuona kwamba mwanadamu ndani ya mwili ama mwanadamu nje ya mwili. Naomba kitabu cha Wakorinto sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3. Wakorinto wa pili 12 2 mpaka 3.
Wakorinto wa pili 12 mstari wa 2 na wa 3.
Ndio.
Imeandikwa, namjua mtu mmoja katika Kristo,
Paulo anasema namjua mtu mmoja katika Kristo. Ndio.
yapata sasa miaka 14,
Mpaka sasa hivi ni miaka 14 Paulo anamjua huyo mtu.
kwamba alikuwa katika mwili sijui.
Lakini Paulo anachosema hajui huyu mtu anayemjua alikuwa katika mwili kama mimi na wewe ama alikuwa katika roho. Lakini anahakikisha kabisa namjua huyu mtu miaka 14. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji, malizia.
Kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua.
Paulo anaendelea kusisitiza na kitendo kilichofanyika, anasema alinyakuliwa mpaka mbingu, lakini anachojua hakumbuki alikuwa ni rohoni ama alikuwa.
Ya tatu mwilini.
Naomba pia uende kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 28 anzia mstari wa 11, usome mistari michache tu kama mitano hivi, lakini ukipata nafasi utasoma mpaka mstari wa 20. Samueli wa kwanza 28 11.
Imeandikwa, ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia?
Ndio.
Naye akasema, nipandishie Samueli. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu. Na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya?
kwa kuwa wewe ndiwe Sauli? Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samweli mwenyewe, akainama uso wake mpaka nchi, akasujudia.
Ongeza, endelea.
Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi?
Amen. Sikia hapo, Samueli anamuuliza Sauli, mbona umenitabisha? Hii habari iko hivi kwamba Sauli ilifika kipindi anasumbuliwa akiwa mfalme wa nchi, kuna vita hapa na pale, na hakuna maono wala unabii kutoka kwa watumishi wa Mungu.
Mimi.
Kwa hiyo Sauli akaamua kwenda kwa mwanamke mpandisha pepo ili aende akamwombe ampandishie Samueli, amweleze nini Mungu anasema. Kwa hiyo alipofika mpandishaji akampandishia, na Samueli alipopanda akamuuliza kwamba mbona Sauli unanitabisha? Ni roho ya Samueli ambaye alishakufa miaka mingi. Kwa hiyo mwanadamu anaweza kuwa na akafanya jambo akiwa mwilini ama akiwa rohoni. Isitoshe hapo ukisoma kitabu cha Luka 16 habari ya Lazaro pamoja na tajiri. Nao waliishi na baadaye wakaja wakafa. Lakini katika kufa kwao kule kuna vitu viliendelea baada ya kuwa wamekufa. Kwa hiyo kufa sio mwisho, ila ni kubadili aina ya maisha. Sasa unapokuwa umepewa nafasi ya kuishi kwenye mwili, kama haujatimiza majukumu yako kwenye mwili, utaenda kuwajibika ukiwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana hapo tunasoma ipo peponi na ipo kuzimu. Wale ambao roho ambazo ziliamua kuyatimiza mapenzi ya Mungu wataenda mbinguni. Wale ambao hawakutimiza makusudi ya Mungu wataenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kikubwa ambacho nakushauri na ufahamu, muda huu tuliopewa wa kuishi ndani ya mwili ni muda mchache sana. Miaka 70, miaka 80, miaka 20 ni michache sana. Kwa hiyo kuanzia leo ninakusihi, ninakuomba, baada ya kujua kwamba tuna jukumu la kulifanya katika mwili, ulifanye jukumu hilo kwa bidii zako zote, ili muda utakaokuwa umeisha hapa mwilini ukapate taji la Mungu utakapokuwa ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu.
Amen.
Naomba twende mwisho kabisa kumalizia na haya maandiko machache. Ayubu 14 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano. Naomba usome andiko hilo, Ayubu 14 mstari wa kwanza mpaka wa tano. Ayubu 14 1 mpaka 5.
Imeandikwa, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Nawe je, wafumbua macho yako kumwagilia mtu kama yeye, na kunitia katika hukumu pamoja nawe? Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye. Kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Amen.
Mungu akubariki. Naomba twende Mhubiri 9 11 na 12. Tunaelekea mwisho kabisa kuona muda huu tuliopewa kuishi katika mwili ni muda mchache, hivyo tunayo majukumu na yatupasa tufanye kwa bidii. Mhubiri sura ya 9 11 na 12. Karibu msomaji. Mhubiri 9 11 12.
Mhubiri 9:11 na 12. Imeandikwa, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Maana mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni, kadhalika wanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapowaangukia kwa ghafla. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio wanaofanikiwa ni wale tu wenye bahati, lakini kila mtu lipo jukumu ambalo Mungu ametupa. Na neno la Mungu hapo linasema maisha ya mwanadamu ni sawa na ndege, kama vile anavyonaswa kwenye mtego. Wakati wowote, wakati wowote, wakati wowote inaweza ikawa ni mwisho wa maisha ya roho hiyo ndani ya mwili. Ni maombi yangu kwa neema ya Mungu, Mungu akusaidie kabla ya kutoka ndani ya mwili, uwe umeyatimiza makusudi ya Mungu, uwe umefanya jambo katika ufalme wa Mungu, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Tunapokwenda kumwabudu Mungu tukiongozwa na kwaya, ninakuomba usimame na utafakari maisha yako, muda ambao Mungu ametupa kuishi katika mwili huu. Je, ni roho gani ambayo haitokani na Mungu imekuwa mwiba katika maisha yako? Kwa neema ya Mungu leo ni siku ya kutoka kwa jina la Yesu. Kipo kitu ambacho unatakiwa kukifanya kwenye ufalme wa Yesu, kwenye mwili wa Yesu Kristo ambao ni kanisa, na ndiyo itakuwa ufunguo wa makusudi ya Mungu katika maisha yako.
Fungua moyo wako.
Yes, Jesus.
Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mwambie Bwana, mimi nipungue kanisa. Mwambie tena Bwana, mimi nipungue. Yes. Uongezeke sana.
Asante Yesu.
Uongezeke sana.
Thank you, Jesus.
Mimi nipungue.
Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Mimi nipungue tena.
Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue,
Uongezeke,
Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
uongezeke,
Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
uongezeke, ongezeke.
Uongezeke Yesu,
Mwambie Bwana uongezeke siku ya leo. Yes.
uongezeke sana.
Oh, hallelujah.
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Uongezeke.
Uongezeke Yesu, uongezeke sana.
Ukiwa katika uwepo huo wa Mungu, ninakuomba utasikiliza neno hili la Mungu kutoka Isaya 48 na mstari wa 17. Tunataka kwenda kumwomba Mungu kwa wakati huu ambao umebaki katika maisha yetu. Kwa neema ya Mungu, Mungu atusaidie tuweze kufanya jambo ambalo litakalokuwa ni funguo la makusudi ya sisi kuwepo hapa duniani. Neno la Mungu Isaya 48 mstari wa 17, 48 Isaya mstari wa 17 imeandikwa: Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye njia uipasayo kuifuata. Hakuna ambaye anayeweza kutusaidia kutuongoza njia isipokuwa ni yeye Mungu Yehova, Mungu wa Israeli. Wakati kwaya wanaendelea kutuongoza wimbo huu kwa taratibu, tutaanza kumwomba Mungu toba, na tukisimama kwenye andiko hili Isaya 48 mstari wa 17, tukisihi Mungu katika muda huu uliobaki, Mungu atuongoze tufanye jambo katika mwili wa Kristo ili na sisi maisha yetu yaende katika kusudi la Mungu. Kwaya karibu, kwa taratibu kabisa kuendelea kutuongoza. Asante Yesu. Asante Yesu. Natamani kwaya sauti iwe ya chini kidogo ili tupate muda wa kumwomba Mungu. Fundi mitambo tusaidie kama sauti yao iko juu. Amen. Karibu kwaya. Tukiwa mbele za Mungu, anza kumwomba Mungu toba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakusihi Baba utusamehe, ututakase, utuondolee hatia na dhambi mbele za uso wako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunaomba Baba ututakase, tunaomba Baba utuondolee hatia na dhambi mbele za uso wako. Baba, sisi tu wanadamu tumekutenda dhambi. Yamkini Bwana nasi maisha yetu ni machafu kama yule mwanamke kahaba ambaye alipata nafasi ya kuja mbele za Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, yamkini na sisi maisha yetu yanafanana na Sauli kabla ya kukujua wewe Yesu Kristo. Ninakusihi Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, utusamehe Baba dhambi zetu, ututakase Baba dhambi zetu, utuondolee hatia katika mbele za uso wako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ninakusihi kwa rehema zako na fadhili zako Baba, ututakase Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Neno lako imeandikwa katika Isaya 48 mstari wa 17 ya kwamba Bwana mkombozi wa Israeli, mtakatifu wa Israeli, unasema ya kwamba wewe Bwana unatufundisha sisi katika njia tuipasayo kuiendea. Baba, katika jina la Yesu ninakuomba Baba utufundishe. Ninakuomba Baba, katika muda huu ambao umebaki katika maisha yetu, lipo jambo ambalo linatakiwa tulifanye Baba, lipo kusudi la maisha yetu ambalo nitakuwa tuliishi leo. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, ninakuomba Baba kwa neema yako utuongoze katika jina la Yesu Kristo. Ninakusihi Baba katika jina la Yesu Kristo, jipo jambo, kipo kitu ambacho natakiwa kukifanya ili Baba kikawe ufunguo wa maisha yangu, ili maisha yangu yakabadilike Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Maana uliniumba kwa kusudi lako, uliniumba kwa sura yako, na ukanipa maelekezo ya kufanya hapa chini ya jua, sawa sawa na neno lako la kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza Baba, katika mstari ule wa 26, 27 na 28. Lipo jambo ambalo Bwana umeniumba kwalo, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, ninakusihi Baba katika jina la Yesu Kristo, kwa neema yako Bwana, kwa neema yako Bwana, kwa neema yako Bwana, hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu akusaidie. Kipo kitu unachotakiwa kukifanya, lipo jambo ambalo unatakiwa kukifanya ili liwe funguo ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuomba Baba utuongoze, ninakuomba Baba utuongoze katika jina la Yesu Kristo. Umuongoze mwanamke huyu, umuongoze mwanaume huyu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kipo kitu ambacho ni kidogo sana ambacho anatakiwa akifanye, ambacho ndicho kitakachokuwa ufunguo wa maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Zipo baraka mbele ya maisha yake, zipo baraka, yapo maisha Bwana mbele ya maisha yake, lakini Bwana lipo jambo ambalo anatakiwa kulifanya ili liwe baraka katika maisha yake. Ninakusihi Baba, sawasawa na neno lako Isaya 48 mstari wa 17, utuongoze Bwana, uniongoze Bwana, uniongoze Bwana katika jina la Yesu Kristo. Unipe neema yako Bwana, unipe neema yako Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kama nikukutumikia wewe, nikakutumikie katika roho na kweli na kwa bidii yote. Kama Bwana nikufanya jambo, kama nikufanya kazi yako katika mwili wako, katika kanisa lako, ninakuomba Baba katika jina la Yesu Kristo, maana nimekutumaini kwa muda mrefu, maana nimekulilia kwa muda mrefu, maana nimeomba muda mrefu, lakini Bwana yamkini kipo jambo, yamkini kipo kitu ambacho natakiwa kukifanya na ikawe funguo ya maisha yangu, na ikawe maisha yangu yamebadilika Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kama vile ambavyo Sauli alivyokutana na wewe na ukabadili maisha yake, mchana wa leo ninakusihi Bwana ukutane na maisha yangu, ubadili maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Yule mwanamke kahaba alipofanya jambo Baba, ukakutana na maisha yake na maisha yake yakabadilika. Mchana huu wa leo Bwana, badili maisha yangu kutoka kuwa tasa na mimi nikawe baba wa watoto wengi, kutoka tasa nami nikawe mama wa watoto wengi, kutoka maskini nami nikawe mtu wa heshima na tajiri, kutoka mtu mwenye magonjwa nami nikawe mtu mwenye furaha na ushindi, kutoka mtu anayeshindwa nami nikawe mtu wa heshima na kushinda. Ninakusihi Bwana katika jina la Yesu, ninakusihi Bwana katika jina la Yesu. Endelea kufungua moyo wako, endelea kufungua moyo wako katika jina la Yesu. Endelea kufungua moyo wako.
Borabasata kaparababo sotokosha kaparababo rapasata kaparababo ribo sotokoraka satakapa ishatakakakakaka bora masotokoraba. Nasimama naenda kwenye makusudi yangu. Rivo pora bababa. Kanisa linaenda kwenye makusudi ya Bwana. Ri ha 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 ha. Oh sa ya ye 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 ya ya ha ha.
Shola la la karababova ma rito rama vandi kara dako raga ha riko soto koraba beta kaka kaka soto bita papa satakapa mepokopo soto koko bita papa pasakapa yakapa kapa kapa yakapa kapa sotoko riko sotoko. Nafungua anga, nafungua anga, nafungua anga, nafungua anga, nalifungua anga, nafungua. Tunaenda kwenye makusudi. Nafungua, nafungua. Riba sanda raba soko robo soko bira masatapa. Wakuagiza majeshi ya pepo wabaya na wafunga, nafunga majoka, majoka mnaozuia kwenda kwenye kusudi la Bwana, na wafunga na wasambaratisha kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Achia aende, achia aende, achia aende kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rama baba baba para baba sotoro moraba sotoko.
Endelea kumwomba Mungu, endelea kumwomba Mungu.
Rekoshakaraboshekereboshakayama endo roboshekereboboyanda rikamamosheketea riakando robosakayanda rakokokokoriama.
Yes.
Ya Mungu wa rehema, ya Mungu wa rehema, achilia watu wako, achilia watu wako, achilia watu wako kwa jina la Yesu. Rikoro bobose ramako rabibe riamamoboshe baba oriamama baba imama baba baba yake rikamama rikapa baba orienda roboshika. Baba, achilia rehema, achilia rehema Bwana, achilia rehema Bwana, achilia rehema Bwana, tuachilie Bwana, twende kwenye kusudi lako. Orikama kekeke orababa baba arikama orabaseketo eremakoriandoro rabahe ori ekereboshika. Baba, achilia, achilia kanisa lako, achilia watu wako Bwana. Baba, tuende kwenye kusudi lako. Orika kama obarekosheka oriamamaboshe orikama. Baba, rehema zako, rehema zako Bwana. Baba, rehema zako mchana wa leo tunashuka na kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Baba, tuachilie leo, tuachilie Baba, tuachilie, tuachilie hawa, tuachilie Baba, achilia mama huyu, achilia kijana huyu, achilia binti huyu. Rakata sakepo rikamabosheke. Baba, tuachilie leo Baba, tuachilie tuvuke, tuachilie Baba, tuachilie Baba.
Asante Yesu.
Rakata seketo, tuachilie Bwana Yesu, tuende kwenye kusudi lako Bwana. Ni kweli muda mrefu tumezunguka sana Bwana, hatukuifanya kazi yako Baba. Tuko mbele zako. Reko papape oriamashendelabo oriamosheke oriamosheke Baba oriendolo orabosaya karabo. Mungu wa mbingu na nchi, tuko mbele zako, tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako, tuko mbele zako.
Yes, Lord. Yes. Yes, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Tunashuka, tunashuka Baba. Baba, tumesikia neno, tumelisikia neno Baba, tunanyenyekea, tunakubali, tumelipokea.
Yes.
Oh, ni siku za mwisho, tusaidie. Oriabashiko rikorobosi rikorobosi oriashike.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Oh.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Yes. Yes.
Yes.
Asante Yesu.
Yes.
Kuna nguvu za Mungu zinatembea ili kukuweka huru katika jina la Yesu.
Yes, yes, yes. Ndio, ndio. Yes.
Kuna mahali ulikuwa umekwama.
Kwa damu ya Yesu.
Kuna kitu ulichotakiwa kufanya, lakini ipo roho iliyokuwa imezuia ili usifungue maisha yako, ili usiingie katika hatima yako, katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yes. Kwa damu ya Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ.
Yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
Sante Yesu.
Yes.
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 Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu. Rudia tena, sema katika jina la Yesu. Rudia kwa sauti kuu, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ewe roho uliyezuia maisha yangu ili nisiingie kwenye kusudi la kumtumikia Mungu, ninakuagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu, iachie roho yangu, iachie roho yangu.
Ewe roho kumtumikia Mungu.
Mimi leo nakutana na Yesu Kristo kama vile ilivyokuwa kwa Sauli alivyokutana na Yesu Kristo, maisha yake yakabadilika. Na mimi leo nimekutana na Yesu Kristo. Wewe roho, achia maisha yangu. Ewe roho, achia maisha yangu. Ewe mzimu, ewe jini, ewe mwanamke wa kiroho, ewe mwanaume wa kiroho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kuagiza, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Umekuwa kizuizi cha kwenda kwenye hatima yangu. Leo hii na kuijia mbele zako kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia maisha yangu kuanzia sasa na kuagiza kwa moto wa Yesu. Imeandikwa, neno la Mungu ni moto ulao. Ewe mzimu, ewe roho ya ukoo wa baba, ukoo wa mama, unayeleta magonjwa, unayeleta umaskini, unayeleta laana, na kuja mbele zako kwa moto wa Yesu Kristo, achia maisha yangu, achia maisha yangu kuanzia sasa. Popote ulipokaa ndani ya mwili wangu, huo umekamata roho yangu, huo umekamata nafsi yangu, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, achilia moto wa damu ya Yesu.
Moto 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 moto. Achilia moto wa Yesu. Moto wa Yesu Kristo. Moto wa Yesu Kristo juu ya kila roho iliyokaa mbele yako, imeweka ukuta ule usivuke, usiende kwenye kusudi la Bwana. Achilia moto juu ya hiyo roho, achilia moto wa Yesu Kristo. Chochote kilichokaa mbele yako ili kuzuia kusudi la Mungu juu ya maisha yako, teketeza hiyo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote chochote kilichokaa kama ukuta, iwe roho ya mwanadamu, fyeka kwa jina la Yesu. Iwe roho ya mzimu, fyeka kwa jina la Yesu. Iwe roho ya joka, fyeka kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho adui ameweka mbele yako ili kukuzuia usiende kwenye kusudi la Bwana, angamiza hiyo, piga ikuachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote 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 kilichokaa mbele yangu na kiteketeza, teketeza kwa moto, teketeza kwa moto, teketeza, teketeza, teketeza kilichokaa mbele yako. Iwe ameweka ugonjwa, vunja hiyo roho kwa jina la Yesu. Iwe ameweka mizimu, piga hizo roho kwa damu ya Yesu. Iwe ameweka uchawi, ponda, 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 ponda kwa jina la Yesu. Chochote chochote kilichokaa mbele yako chenye kuzuia kusudi la Mungu kwa maisha yako, teketeza, teketeza. Wameweka ukuta mbele, wameweka roho mbele, wameweka mizimu mbele, wameweka majoka mbele, hawataki ufanye kazi, hawataki ufunge ndoa. Piga shambulia, piga shambulia, piga shambulia, piga shambulia, shambulia kwa moto, shambulia kwa moto. Chochote chochote chenye kuzuia uzao, chenye kuzuia baraka, chenye kuzuia kazi, chenye kuzuia kibali, piga, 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 ponda, vunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia moto leo, achilia moto leo, moto wa Yesu. Wewe sambaza moto juu ya kila roho iliyokaa mbele yako. Moto wa Bwana, moto wa Yesu, moto wa Yesu.
Yes, moto. Endelea kuwasha moto, endelea kuwasha moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Rudia tena, sema kwa jina la Yesu. Wewe roho ya kishetani ulioko ndani yangu, ambayo umekuwa ni kizuizi cha hatima yangu, kuanzia sasa, kuanzia uwayo wa mguu wangu mpaka utosi wa kichwa changu, na uwasha moto, na uwasha moto popote ulipokaa ndani ya mwili huu, uwe kwenye tumbo, uwe kwenye kifua, uwe kwenye kichwa, uwe kwenye mguu, popote ulipokaa, Na uwasha moto, na uwasha moto, mwili uwake moto, mwili uwake moto. Hemu washa moto mwili, washa mwili wako moto kwa damu ya Yesu.
Washa moto kwa damu ya Yesu. Washa moto, washa moto kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Washa moto mwili huo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Washa moto kila roho ya kishetani, kila roho ya majoka, kila roho ya wachawi, kila roho ya majini, kila roho ya inayozuia, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Washa moto.
Fanya vita na kila roho ya kishetani iliyokaa mbele yako, kila roho ya giza, kila roho ya kichawi inayozuia maisha yako, inayozuia huduma yako, inayozuia kanisa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Fanya vita na kila roho chafu inayokurudisha nyuma kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho ya kishetani iliyovaa maisha yangu, iliyovaa maisha yako, iamuru leo kwa mamlaka ya jina la Yesu ianze kuteketea katika jina la Yesu. Iwe kwenye utosi wako, iwe kwenye nyayo zako, kwa iwe kwenye nafsi yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na ing'oa kila roho, na ing'oa kila roho, roho ya kishetani iliyotumwa kwenye nafsi yangu, iliyotumwa kwenye roho yako, iamuru hiyo roho inayokurudisha nyuma kwa mamlaka ya jina la Yesu, iamuru iteketee katika jina la Yesu. Kwa maana imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni, hiyo imani haba iliyotumwa ndani yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, iamuru kuachie katika jina la Yesu. Iwe ni miungu inakurudisha nyuma kwa mamlaka ya jina la Yesu, wawe mashetani, wanadamu, katika jina la Yesu, toka ndani yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kila silaha ya kishetani iliyovalishwa kwenye mwili wako, iamuru leo iteketee katika jina la Yesu. Kila silaha ya kukuvunja moyo wakati unataka kumtumikia Mungu aliye hai, ewe silaha, ewe silaha, iwe silaha ya maneno, iwe silaha ya uchawi, iwe silaha ya madunguri, iwe ni silaha ya irizi, iwe ni silaha ya madhabahu, iwe ni silaha ya aina yoyote, katika jina la Yesu na iamuru leo iniachie kwa damu ya Yesu. Iamuru hiyo silaha ikuachie katika jina la Yesu. Kila wachawi, kila waganga, waamuru wakuachie kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Jambo lolote nililolifanya mimi, labda kwenda kwa waganga ama kafara yoyote niliyoifanya kabla ya kumjua Kristo, imekuwa ni kwazo la kwenda kwenye hatima yangu. Wewe jambo lolote, kafara yoyote iliyofanyika kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa mama, umekuwa ni chanzo cha kunizuia nisiende kwenye hatima yangu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, wewe tukio, wewe jambo nililolifanya na kuagiza kwa jina la Yesu, achia maisha yangu. Imeandikwa, neno la Bwana ni nyundo, kwa jinsi ya rohoni na ikamata nyundo na kufuata. Wewe mganga wa kienyeji niliyokuja kwako ukanifanyia matambiko, wewe mganga wa kienyeji niliyekuja kwako ukanichanja chale, kwa jina la Yesu, jambo hili limekuwa ni tanzi. Kuanzia sasa, kwa nyundo ya Bwana nafanya vita, nalisambaratisha, nalisambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nasambaratisha makafara yote.
Sambaratisha kila kafara, kila zindiko, kila uchawi, kila uganga umekuwa kikwazo kwako. Sambaratisha, sambaratisha, sambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote kilichokaa mbele yako, jambo lolote wewe unalijua limekaa mbele yako kama kikwazo, vunja, sambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nazikamata hizo roho zilizokaa mbele yangu na teketeza, teketeza kwa moto wa Yesu. Jambo lolote, iwe jambo la kimila, iwe jambo la matambiko, iwe kunywa dawa za kienyeji, teketeza, teketeza, teketeza. Hiyo ni roho inakuzuia. Sambaratisha, sambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na sambaratisha chochote, chochote nilichokifanya mimi kwa akili zangu, imekuwa agano linanizuia. Leo nalivunja, leo nalivunja. Vunja hilo agano linalokuzuia, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa damu ya Yesu, vunja, vunja, vunja agano lolote.
Agano lolote, iwe la waganga, iwe la wachawi, linakuzuia, vunja hilo agano kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Chochote, chochote, chochote kinachokuzuia wewe unakijua, teketeza, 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 teketeza. Moto wa Yesu, achilia moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu juu ya kila roho, juu ya kila agano linalozuia kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Teketeza, na vunja maagano, na vunja mikataba, na vunja laana, na haribu uchawi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote kinachonizuia leo kiwake moto, leo kiwake moto, leo kiwake moto, leo kiwake moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana.
Yes. Kwa damu ya Yesu. Yes. Moto wake. Moto wake kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuwasha moto, endelea kuwasha moto kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe roho ya kishetani ambao umekuwa ni kizuizi, unazuia maisha ya mtu huyu, popote ulipokaa, na uwasha moto wa damu ya Yesu, na uwasha moto wa damu ya Yesu, na uwasha moto wa damu ya Yesu. Uliyekaa kwenye kifua, uliyekaa kwenye tumbo, uliyekaa kwenye miguu, uliyekaa kwenye kichwa, kwa jina la Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, achia maisha yake, achia maisha yake, achia biashara zake, achia ndoa yake kwa jina la Yesu. Na kuagiza, na kuagiza kwa moto wa Yesu, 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 mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwachie kwa jina la Yesu. Yes, anakuachia, wanakuachia kwa damu ya Yesu. Mwachie, mwachie katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia moto wa damu ya Yesu kuanzia sasa. Roho yoyote ya kishetani iliyo ndani ya mwanadamu yoyote katika kusanyiko hili, ninakuagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninakuamuru kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, wewe ondoka, mwachie mtu huyu, ondoka, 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 ondoka ndani yake, achia maisha yake. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto na kuapisha kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Wewe jini, wewe mwanamke wa kiroho, wewe mwanaume wa kiroho, wewe mzimu, wewe joka, na kuapisha kwa mamlaka ya jina Yesu. Ondoka, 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 ondoka kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, na kuapisha kuanzia sasa. Naachilia moto wa damu ya Yesu, naachilia moto wa damu ya Yesu. Hautakaa, hautakaa. Mwachie, mwachie mtu huyo, mwachie mtu huyo, mwachie mtu huyo. Achia tumbo lake, achia kifua chake, achia mikono yake, achia kifua chake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwachie mtu huyu awe huru katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Shangilie Yesu kwa makofi. Shangilie Yesu Kristo kwa makofi. Amina. Mungu akubariki sana. Ukisoma, tunamalizia prayer point ya mwisho. Kaa. Kaa. Hii utaiomba ukiwa umekaa. Msingi wetu tutaujenga kwenye kitabu cha Luka sura ya 20 mstari wa 10 na wa 17. Baada ya kuwa kwamba tumepambana, ukisoma neno la Mungu kwenye kitabu hicho cha Luka sura ya 20 na mstari wa 17, msomaji umefika?
Luka 20 mstari wa 17 na 18 imeandikwa, akawakazia macho akasema,
Na wa 18. Ndio. Yesu Kristo akawakazia macho akasema,
maana yake nini basi neno hili lililoandikwa? Jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kila mtu aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga kabisa.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jiwe kuu hili la pembeni ni Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tunacho kitu cha kufanya kwenye maisha yetu. Leo baada ya Mungu kutupa neema ya kujua hilo, Kwa dakika chache utamuomba Mungu kuanzia leo maisha yako yajengwe juu ya jiwe hili kuu la pembeni. Atakayegusa maisha yako, Biblia imesema atapondeka kabisa, lakini jiwe hili litakayemwangukia litamsaga tiki tiki. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo maisha yangu ninayajenga juu ya jiwe hili kuu la pembeni ambaye ni Yesu Kristo. Yoyote atakayegusa maisha yangu ataharibiwa na jiwe hili, na yoyote atakayegusa maisha yangu, jiwe hili likimwangukia litamsaga tiki tiki. Kuanzia leo, ndoa yangu, watoto wangu, biashara zangu, mke wangu, mifugo yangu, vyote vilivyo vyangu ninavijenga juu ya jiwe hili kuu la pembeni, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu Kristo. Wakati kwaya wanatuongoza kwa wimbo huu, tafadhali andaa sadaka yako. Andaa sadaka yako. Mungu akubariki sana na akupe neema ya kuyatimiza makusudi yake. Iandae sadaka yako na umuombe Bwana Mungu akusaidie. Kama mwelekeo wa maisha ulikuwa umebadilika kabisa, hauko kule kwenye kusudi la Mungu, Mungu akusaidie kwa upya urudi kwenye kusudi la Mungu. Iandae sadaka yako. Naomba juu ya hiyo sadaka yako. Mwambie Mungu akumbuke maisha yako, kama vile yule mwanamke kahaba alipopata jambo la kufanya na maisha yake yakabadilika. Leo tumepata nafasi ya kumtolea Mungu sadaka na maisha yetu yabadilike kwa jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, asante Baba kwa ajili ya sadaka hizi ambazo umetupa neema ya kukutolea. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, mwanamke yule kahaba alitumia alivyokuwa navyo, alitumia machozi yake na alitumia nywele zake kufanya katika mwili wa Kristo. Na sisi leo tunatumia Baba sadaka zetu ambazo ni sehemu tu ya zile baraka ulizotupa katika maisha yetu kujenga mwili wako ambalo ni kanisa. Baba, mwanamke yule alipofanya ulibadili maisha yake. Leo hii Baba nasi tunakutolea sadaka hizi. Ninakuomba Baba maisha yetu yabadilike. Twende na tukutumikie wewe katika kusudi lako. Kwa sadaka hizi Baba, maisha yetu kama ulivyosema kwa mwanamke yule, yeye alipokufuta machozi na alipobusu miguu yake, kwa sababu hizo amesamehewa dhambi zake. Na sisi leo Baba, kwa maombi tuliyokuomba na sadaka hizi ambazo tunazokutolea, maisha yetu yabadilike, yaende, yasimame katika kusudi lako, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mtumikieni kwa shangwe Bwana Mungu, njooni mbele zake kwa kuimba nyimbo. Jueni ya kwamba Bwana ni Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake. Mtumikieni kwa shangwe Bwana Mungu, njooni mbele zake kwa kuimba nyimbo. Jueni ya kwamba Bwana ni Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake.
Ingieni malangoni mwake kwa kusifu jina lake
Shukuruni mitini Bwana
Mungu Baba yetu wa rehema. Ingieni malangoni mwake kwa kusifu jina lake Bwana. Shukuruni mitini Bwana Mungu Baba yetu wa rehema.
Ni kweli Mwenyezi Mungu Baba wa mbingu alituumba kwa pendo lake yeye. Jueni ya kwamba Bwana ni Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake. Ni kweli Mwenyezi Mungu Baba wa mbingu alituumba kwa pendo lake yeye. Jueni ya kwamba Bwana ni Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake.
Ingieni malangoni mwake kwa kusifu jina lake Bwana. Shukuruni mitini Bwana Mungu Baba yetu wa rehema. Ingieni malangoni mwake kwa kusifu jina lake Bwana. Shukuruni mitini Bwana Mungu Baba yetu.
Amen. Kwa wewe ambaye una fungu la kumi, kwa wewe ambaye una fungu la kumi, naomba ukamate sadaka hiyo ya fungu la kumi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa ambao tunakutolea fungu la kumi. Neno lako katika kitabu cha Malaki imeandikwa, tukujaribu kwa hili. Ninakuomba kwa sababu hiyo, madirisha ya mbinguni ya mwanamke huyu, ya mwanaume huyu, ya kijana huyu yakafunguke. Kila atakalolifanya katika maisha yake ikawe baraka. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, amen. Karibu umtolee Mungu fungu la kumi.
Huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba. Le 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 le. Huyu ni Baba, hey. Huyu Mungu ni Baba, hey.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili ile iliyopita, sio hii ile ya wiki ya nyuma iliyopita, tulikuwa na sadaka ya shukrani kwa Mungu kwa ajili ya maisha ya muasisi wa kanisa letu. Kama kuna mtu ambaye alikuwa hayupo Jumapili hizi mbili zilizopita na upo na umejiandaa, nikupe nafasi hiyo. Upo ambaye unayo sadaka ya shukrani? Amina. Mungu akubariki sana. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka hizi ambao watoto wako tumekutolea. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninazitakasa kwa damu ya mwanakondoo, ziwe sadaka halali mbele za madhabahu yako, na chochote kinyume na mapenzi yako Baba, hasira yako iwake juu ya mtu huyo ama juu ya sadaka hiyo. Kuanzia sasa ninazibariki kwa jina la Baba, ninazitakasa kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amina. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.